Tupo kwenye kikao hapa kidogo cha kujadili mkutano wa kujadili mwafaka mbalimbali ikiwemo: moja, leseni; mbili, foleni; tatu, polisi barabarani. Mkutano wa kujadili mwafaka mbalimbali ikiwemo: moja, leseni; mbili, foleni; tatu, polisi barabarani na nne, vyama. Moja kwa moja tuanze na namba moja, leseni. Kiongozi wangu Mpinzile, toa maoni yako kuhusiana na swala la leseni na upatikanaji wa leseni juu ya madereva wanavyoteseka kwa sasa hivi. Wewe unaonaje hili swala?
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Mimi naitwa Nelson Mpinzile kama ulivyosema, lakini ni msemaji wa taasisi ya TMD. Ili eneo la driving license ambalo limezaliwa na kuendesha magari, manake kama unajua kuendesha magari hutoweza kuendesha gari bila kupata kibali, na kibali chenyewe ndio driving license. Sasa bahati mbaya kwamba ufundishwaji wa kuendesha magari misingi yake ilikufa toka hapo zamani, lakini na upatikanaji wa leseni yenyewe mwafaka wake umekuwa ni mbaya, kitendo ambacho sasa takumbuka ndugu yangu hapa kwamba wakati tunaingia kwenye mifumo mipya ya kidigitali watu walikuwa wana leseni zile za kitabu tulikuwa nazo, lakini serikali ilikuja na hoja nzuri sana kwamba tuzibadilishe tuziingize kwenye upande wa digitali, kiasi kwamba na mpango ulikuwa ni mzuri kwamba twende kwenye SADC na kwingineko, ili kwamba driving license ziweze kukaguliwa mahali popote. Lakini sasa bahati mbaya katika upokeaji sasa wa sisi madereva na wengineo wote na wadau wote wa usafirishaji hawakutekeleza ule wajibu wao, kitendo ambacho leseni zenyewe zimeingia katika mgogoro mkubwa sana, ikiwa ni kupatikana kiholela. Na mtanikubalia kwamba wapo watu wana maduka yao madogo madogo wana leseni za kuendesha magari, na serikali ilivyokuja na mpango kwamba unaweza ukapata kitu fulani ukiwa na passport, leseni ya udereva, alafu na kadi ya kupiga kura. Kwa hiyo Mtanzania huyu akiwa na vitu vitatu hivi, kimoja wapo akiwa nacho, basi anaweza kupata huduma ya kiserikali, lakini akiwa hana hatapata huduma za kiserikali. Sasa hivi vitu vinapatikanaje? Imegundulika kwamba upande wa driving license unapatikana kirahisi zaidi, kirahisi zaidi. Kwa hiyo watu wengi aliyoko ni dereva, sio kwa dereva, anapata leseni. Na ndugu zangu niwaambie, toka mpango huu wa vyeti na kusoma na nini ni mpango mzuri sana, lakini bahati mbaya haukutengenezewa mazingira mahususi ambayo ni mazuri ili watu waweze kuwa sawa. Kama utakumbuka nilivyosema kwamba misingi ilikufa toka hapo awali. Sasa tunairudishaje? Ukirudisha kwa kipindi cha mwaka mmoja utafeli, na kufeli kwake tutaingia kwenye ule upande mwingine wa pili. Leo hali ya leseni ni mbaya nchini, na madereva wetu bahati mbaya wengi wameingia kwenye mpango wa kuwa na leseni feki, ambapo ziwasaidie huko kwingineko kote na hapa kwetu nchini. Na bahati mbaya madereva tena sasa hivi wa Kitanzania wanaamua kwenda kutafuta sasa leseni za nje ya nchi ambazo wanakuta misingi iko vizuri, wanapata leseni zao ziwasaidie kufanya kazi yao. Sasa hii kitu ni mbaya, na nataka niwaambie kama serikali haitabadilisha huu utaratibu, watajikuta wana sifa moja mbaya kwamba madereva wao hawaaminiki na hawawezi kuajirika mahali popote, kwa sababu ya mfumo ambao umekwenda kuwa ni mbaya, ambao ufuatiliaji wake una matatizo. Na ba zaidi jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa. Alitoa elimu, lingekuwa linaweza kutoa elimu nini tufanye na twende wapi, ingekuwa ni sahihi rahisi zaidi, na usomaji huu ungeweza kuwa rahisi, lakini bahati mbaya ni nguvu. Na utakumbuka serikali imesema watu wawe na vyeti, si ndio?
Ndio.
Ili uweze kurenew leseni yako. Sasa mimi na ndugu yangu hajui kusoma wala kuandika, lakini ni mwanataaluma mzuri tu. Au kuna vijana hajui kusoma wala kuandika, lakini yani ile taaluma ya udereva au na vitu vingine iko ndani, atakwenda sijui kusoma wala kuandika. Maanake huyu mtu Hawezi kuingia kwenye industry. Lakini uzuri wake ni kwamba ana sifa, yani ni kama iko ndani ya damu, lakini atashindwa kwa kigezo cha kusoma na kuandika. Sasa kama ndivyo hivyo na serikali inatambua ina watu wa sampuli hiyo, kwa nini sitengeneze mifumo halisi ya kuweza kufanya hivyo? Lakini sasa hivi tuna madereva wengi sana hapa nchini wamerudi wamekaa kabisa, kwa sababu hawajui kusoma wala kuandika na hawawezi kurenew leseni zao. Kwa hiyo imekuwa ni kipengele. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu labda kitu kidogo kwamba labda niingie kwenye kushauri sasa kwamba serikali irudi iseme hivi, jamani, madereva wote wote mtakao mwende darasani ndio tunakubali, na kwa ikolojia ya kazi ya dereva inahitaji kila baada ya miezi 12 unapata refresher course, si ndio?
Ndio.
Ndio msingi kwamba kila baada ya miezi 12 utapata refresher course, kwa sababu taaluma yetu inabadilika badilika, barabara zinabadilika, magari yanakuja kisasa hivyo. Nini tufanye? Kwamba tutaanza kwa kukusanya madereva kwa leseni zao, natengeneza mpango maalum, madereva anakuwa barabarani, anasimamishwa, inachukuliwa leseni, jamaa askari anaikagua, anaiangalia, anajua kabisa kama huyu ana cheti ana nini, ana leseni yake imekwisha. Anapewa sasa muda maalum wa miezi 12. Sasa utavyoambiwa miezi 12 huo umerenew leseni yako au huo umesoma, utakuwa unajijaji mwenyewe kwamba kila nitakapokuwa napita mahali nikikaguliwa naambiwa kwamba umebaki miezi 9 utafungiwa leseni kama utakuwa hujasoma. Unakwenda unarudi, ukifika mahali unakaguliwa kwenye checkpoint yoyote, bwana umebaki na miezi 6. Kwa hiyo huyu dereva akifungiwa leseni yake, huyu uzembe utakuwa ni wa kwake na kazi hazitasimama. Kazi hazitasimama, bandari yetu itaendelea kufanya kazi vizuri, itakuwa na mahusiano mazuri kazini na kila mahali, kwa sababu kila mmoja sasa anafurahia kazi yake. Sasa hivi madereva haifurahii kazi yao kupitia mchakato uliopo wa leseni, na nchi ijitathmini. Serikali sasa hivi leseni zimekuwa nyingi ambazo sio halali na upatikanaji wake umekuwa sio halali. Kwa hiyo tunapaswa tujitafakari wote, mamlaka hizi za serikali, sisi wenyewe madereva na vyama mbalimbali vya madereva hivi, tujitafakari sana, tuwe pamoja, tujue kama hii hali inakuwa. Asante.
Sawa, hapo hapo. Lakini kuna baadhi ya madereva wamesikiliza tamko la serikali kwenda kusoma. Madereva wamesoma, lakini changamoto inakuja kupata vyeti mpaka sasa hivi wengine wana miezi 4, miezi 3. Na ukienda chuoni kuuliza kwamba changamoto ni nini upatikanaji wa cheti, chuoni wanakuambia kwamba ni upande wa polisi, na pia unavyoenda upande wa polisi wanakuambia changamoto ni chuoni. Sasa hili unalionaje?
Ukakasi uliopo ndio kama tunavyosema, utumishi wa umma una shida, na kama nilivyosema kwamba misingi ilikufa toka hapo awali, wanatafuta namna gani ya kuirudisha kwa haraka, inashindikana. Kwa hiyo inabuniwa kwamba je, tukifanya hivi itakwenda hivi, tukifanya hivi itakwenda hivi. Sasa wamejikuta hata mifumo yao imeshindwa kusomana, na hata kama itasomana, wale wanaoisimamia ile mifumo uadilifu ni mdogo, uadilifu wao ni mdogo, kitendo ambacho wanashindwa sasa kwamba tusimamie wapi, tufanye jambo hili kwa wakati. Jambo hili limeshakuwa ni gumu, tulifanyaje kwa wakati? Imeshindikana, usimamizi umekuwa una shida. Kwa hiyo bado, na kama unavyosema hii taaluma ya udereva jinsi ilivyokuwa ngumu, ina sehemu kama mbili au kama si tatu ambazo zimeingia hapo. Tuna mamlaka husika, Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ndio wenye sakata lao kuwafundisha watu wajue taaluma, lakini hapa katikati kuna watu wengine wanaosimamia sasa taaluma yenyewe kama jeshi la polisi kusimamia ile taaluma na kuhakikisha kama watoto ni halali, wako vizuri kabisa wale. Alafu tuna mamlaka ya mapato nchini TRA na wenyewe wako hapo. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja amezungukwa na wizara kubwa au mamlaka kubwa muhimu, lakini bado mtu huyu bado mambo yake ni mabaya. Sasa utajiuliza tatizo nini? Sasa kama hawa wenye mamlaka hizi mambo ni mabaya, kwa mimi sasa ambao sina nguvu yoyote nitakuwa niko katika hali gani? Kwa hiyo najikuta hata mimi natabanga tu naamua kufanya ninachoweza kufanya, lakini hawa ambao wanatutazama wanatusimamia, wao mambo yao ni mabaya vile vile. Kwa hiyo bado kuna mchakato mkubwa wa kuhakikisha kwamba tukae wote kwanza, sisi wanataaluma sisi na wao, tujadiliane na tukubaliane kwamba njia sahihi ni ipi, kama tunavyoeleza sasa hivi. Tumefungua data yetu ya madereva sasa hivi kwamba sasa Angalau hata wasiojua na kusoma, vyuo viweke mitaala humu ya video za kutembea na kuona na discussion mbalimbali, basi huyu asiyejua kusoma na kuandika aweze kufahamu, apate cheti chake, kesho arenew leseni yake. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa waje tukae tushauriane wote kwa pamoja, lakini ngumu. Na vitu hivyo ukiviangalia vinaweza vikafuta tuseme nini, rushwa. Hata rushwa yenyewe bahati mbaya imeingia hapa. Tumekuja kugundua kwamba hata mtu akiwa na cheti chake leseni yake bado ina shida kuirenew. Kwa hiyo bado serikali ndio inatakiwa jitafakari katika haya maeneo, sio madereva. Serikali tafakari. Leo tena sasa hivi nchi jirani hizi zimeshatugundua kwamba tuna tatizo Tanzania la driving license. Yaani nchi ina tatizo. Kwa sasa wamebadilika, sasa wanakwenda sasa kuanza kuwaharasi madereva wao, madereva wanaotoka Tanzania. Kwa hiyo ni nini? Kwamba sifa ya nchi imekuwa mbaya katika nchi zetu za jirani. Serikali jitathmini katika ili eneo, ipende sipende, na wasitumie nguvu, watumie muda wao mzuri, lakini na lugha rafiki, lakini na mipango rafiki ambayo inaendana na ekolojia ya kazi jinsi ilivyo.
Sawa, naomba kuuliza swali la mwisho. Hasa hasa katika nchi, madhara yake je ni yapi?
Madhara ni makubwa sana. Moja, tunakumbuka kuna kipindi fulani hivi alikuja mtu mmoja akasema tumewapeleka madereva nje 70 na ngapi? Ilikuwa 70 na ngapi wale madereva?
Kwa 75, 78.
75. Wakasema wamefeli wote wakarudishwa. Sasa picha ile ilienda kimataifa kule kwamba wamefeli wamerudi. Ile image, ile picha haitoki, iko vile vile. Dunia imejua kwamba wale madereva wa Tanzania walikwenda kule wote wakafeli alafu wakarudi. Alafu huku mchakato wa ndani wenyewe kwa watu wao wenyewe ni mbaya. Sura yake ni nini? Hakuna dereva atakayeaminika hata kidogo. Hapa sasa hivi tunajaribu kwa angalau tuji update. Wanaita sio kwa Kiswahili tuna
kufanya update.
Sasa kwa Kiswahili sasa tuna angalau tumeuishwa wenyewe kujiona kama tutoke huku tuliko sasa twende kwingine ambako tutakuwa twende. Lakini kwa nguvu zetu sisi wenyewe ambao tunatelekezwa tumeamua sasa twende huko. Nje hapo hata bandari inaweza kupata shida. Kwa sasa hivi tumeona sasa mizigo inakuja ni mingi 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 mingi. Dereva anakuja kupatikana kwa shida. Nini leseni hana? Nini cheti hana cha shule? Lakini misingi iliharibika mapema ya madereva wenyewe kwanza kuwa chuo hapo tu. Yaani madereva wenyewe wamekuwa ni chuo, anamfundisha dereva mwenzake, anakuwa ni dereva. Baadaye sasa tabia za dereva mimi kwa yule niliyemfundisha ni zile zile, na wewe ukimfundisha mwingine tabia ni zile zile. Sasa kuja kutengeneza hapa kitu kizuri ilikuwa ni ngumu. Ndio hiyo misingi iliyokufa toka hapa awali, na serikali haikushtuka. Vyuo vipo na vimekaa tu. Sasa leo tunashtuka, tunatumia nguvu kubwa, lazima tupate shida kubwa, na bado usipoangalia shida itakuwa kubwa zaidi, na mizigo itapungua bandarini, kwa sababu watu wataona kwamba Tanzania sasa usafirishaji ni shida. Yeah.